Nimetoka kanisa mama, kanisa la Lamu PEFA, tumezoea kuliita Mother Church, kanisa mama, na tumekuja tu kwa ajili ya huduma na pia kuwasalimia. Haleluya. Nataka tuingie kwa neno kwa sababu muda umeweza kwenda sana. Mwangalie jirani yako alafu mwambie badilisha nia yako. Badilisha nia yako. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe. Kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia aya ya 2. Nipate msomaji ambaye tutasaidiana. Nipate msomaji ambaye tutaweza kusaidiana. Kichwa cha ujumbe, badilisha nia yako, ambacho tutaongozwa na kitabu cha Warumi sura ya 12 kuanzia aya ya 2.
Kitabu ni kile cha Warumi mlango wa 12, tasoma mstari wa 2, unasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusipobadilishwa nia zetu, hatuwezi kuyawaza mapenzi ya Mungu. Haleluya. Tumetangulia kuambiwa kwamba tusifuate namna ya dunia hii, bali tugeuzwe nia zetu. Alafu baada ya hapo tutaanza kuyawaza mapenzi ya Mungu. Pasipo kubadilishwa nia zetu hatuwezi kuyawaza mapenzi ya Mungu, bali tutaendelea kukaa katika namna ya dunia hii. Yakobo akasema, enyi wazinzi, msiipende dunia, maana kuipenda dunia ni kuchagua kuwa adui wa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo namna tunavyoenenda kuipenda hii dunia, tunajitenga na Mungu. Mawazo yetu hayatokani na Mungu, na hakuna siku tutaowaza ushindi kwa sababu tuko nje ya Mungu. Haleluya. Mara nyingi nia huwakilisha mawazo. Mara nyingi nia huwakilisha mtazamo. Yawezekana kuna hali unapitia na ukawa kwenye mawazo magumu na mazito mno. Yawezekana kuna kipindi upo lakini mtazamo wako ukaona kwamba hauwezi. Chanzo cha kushindwa kwako kinatokana na kuwaza kwako. Haleluya. Chanzo cha kushindwa kwa mtu hutokana na kuwaza kwake. Hivi unajua hata chanzo cha dhambi duniani na uhalisi wa dhambi hutokana na mawazo. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Ezekieli ya 28 kuanzia aya 14 na 15. Ezekieli 28 mstari wa 14 alafu baadaye tutaenda 15.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko katika mawe ya moto.
Aya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kerubi na wingi wa kerubi ni makerubi. Na Ibilisi akawa miongoni mwa malaika wanaoitwa kerubi. Na toka alipoumbwa alikuwa mkamilifu na mwaminifu mno. Na alipoingia kwenye kundi hili la makerubi, inaonekana kwamba ni kundi la malaika ambao walikuwa kwenye ngazi ya juu mno. Na malaika hawa walipewa nafasi ya kukaa karibu na Bwana, kukaa uweponi mwa Bwana. Kwa mfano viongozi wetu wa makanisa wanakaa kwenye madhabahu. Lakini sasa kazi yao ilikuwa ni kumsifu na kumwabudu Mungu. Lakini ndani yake kukawa kuna wazo fulani ambalo ndilo liliweza kuzaa dhambi. Kama tunaelewa? Licha ya kwamba anafanya kazi ya kumsifu Mungu, anakaa karibu na Bwana, lakini ndani yake kukawa kuna wazo ambalo ndilo chimbuko la dhambi. 15.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Yaani toka alipoumbwa alikuwa mkamilifu, lakini uovu ulipoonekana ndani yake mambo yalibadilika. Mwanzo alikuwa akiwaza na kunia vile Mungu anavyomtumikia, alikuwa akiwaza mambo ya Mungu, lakini alipobadilisha nia yake, mawazo ya Mungu yakaondoka, akaanza kuwaza yeye kama yeye, na ndio mwanzo wa dhambi kuwepo. Hivi nani alimdharibu shetani? Kuna mtu alienda kumshawishi shetani? Alijishawishi mwenyewe. Hakuna mtu alienda kumjaribu shetani akamwambia shetani, fanya hivi na hivi. Hakuna. Alijishawishi mwenyewe kwa sababu alibadilisha mawazo. Endapo wewe utatoa mawazo yako kwa Kristo, yanaweza kuwa ni chanzo cha anguko lako. Isaya ya 14 kuanzia mstari wa 13 na 14. Isaya
Kitabu kile cha Isaya mlango wa 14 utasoma mstari wa 13 na wa 14 inasema, nawe ulisema moyoni mwako,
Nawe ulisema moyoni mwako,
nitapanda mpaka mbinguni, nitakuinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
Haya ndiyo mawazo aliyokuwa nayo, akasema nitapanda mpaka juu. Endelea kusoma.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Nitafanana na yeye aliye juu. Haleluya!
Amen.
Mwanzoni alikuwa ni mkamilifu toka alipoumbwa. Mwanzoni alikuwa akimtumikia Mungu kwa kumsifu, lakini kati kati ya sifa, kati kati ya utumishi wake, dhambi ikaonekana. Haleluya!
Amen.
Tatizo lililotokea ni yeye alipobadilisha mawazo yake, alipobadilisha nia yake, akaanza kutamani kufanana na Mungu, na akaanza kusema nitapaa juu kumliko yeye. Katikati ya utumishi wake dhambi ikazaliwa, katikati ya kazi yake dhambi ikazaliwa. Haleluya!
Amen.
Inawezekana upo katikati ya kanisa, lakini kuna watu ambao wanakupeleka katika hali ambayo haiko sawa. Nikwambie mchana wa leo, kanisani hakuna malaika, kanisani kuna wanadamu. Kuna wengine wanakuumiza, kuna wengine wanakuvunja moyo, lakini usibadilishe mawazo, endelea kumtegemea yeye aliye juu ni mkamilifu. Katikati ya huduma ya kumsifu, Ibilisi akazaa na akaanza dhambi kawepo, na dhambi haikuishia pale. Hata alipowatembelea kina Adamu na Eva walipokula lile tunda, kilichobadilika ni mawazo yao, kilichobadilika ni mawazo yao, na wakaanza kuwaza nje ya Kristo. Haleluya!
Amen.
Chanzo cha kushindwa kwako ni mawazo yako. Chanzo cha anguko la dhambi yako ni mawazo yako. Yesu akasema imeandikwa usizini, lakini leo ninakwambia ukimtazama mwanamke mtamani, umekwisha kuzini naye moyoni. Haleluya! Unachokifanya ili kionekane kwa watu ni matunda ya kile ulichokiwaza moyoni. Daudi akasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nisije nikakutenda dhambi. Neno likiwa nje ya moyo wako, kunayo nafasi ya kutenda dhambi. Neno la Mungu likiwa ndani yako, Mungu anakuongoza, anakucontrol. Vitu vingine ukianza kuvifanya, anakwambia mwanangu, usiende huku, manake hii sio sehemu yako. Daktari Luka akasema mtu mwema katika hazina ya mwema ya moyo wake unena yaliyo mema, lakini mtu mwovu katika hazina ya moyo wake unena yaliyo maovu, kwa maana mtu unena na kuyatenda yale yanayoujaza moyo. Haleluya! Mioyo yetu tukiliweka neno la Mungu, mawazo yetu yanabadilika. Haleluya! Neno likiwa na makao ndani ya mioyo yetu, mawazo yetu yanabadilika. Unajua, kama hautabadilisha nia yako, hata Mungu akiweka ahadi yake kwako, yale mawazo yanakuja yanaondoa ile ahadi. Haleluya!
Hata Mungu akikuahidi jambo fulani, lakini mawazo yako yako nje ya Mungu, inakuja mawazo yanabadilisha. Kuna wakati mwingine Mungu anazungumza nasi kupitia maneno, hata ahadi zake zinakuja kwa maneno. Kama mnanielewa? Ili Mungu azungumze na wewe, anakuja na kuzungumza na wewe kupitia maneno. Ni wewe utakayechukua yale maneno alafu uyafanyie kazi, uyabadilishe yakuwe hai. Kama wewe ni mgonjwa, amekwambia utapona, ni wewe uamini, ubadilishe na uponyaji uonekane. Lakini kama ndani yako mawazo yaliyo ndani yako hayatokani na Mungu, ile ahadi ya Mungu ikija inabadilishwa na mawazo yako. Wakati mwingine Mungu anatuahidi vitu ambavyo tukiviangalia kwa macho havionekani. Wakati mwingine Mungu anatupitisha sehemu ambayo tukiangalia tunaona ametuacha, lakini haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Wakati umeumia zaidi, ndio wakati Mungu anakukaribia, anasema mwanangu, nikimwachilia ataangamia, wacha nikuwe karibu na yeye, niendelee kumshikilia sasa. Wakati mwingine unaweza kuangalia kwa macho ya damu na nyama ukaona kama Mungu akutetei, ako kando. Ilifikiria kisa cha kina Shadraka, Meshaka, haikuwa jambo rahisi. Hawa vijana wamekuwa wakimtumikia Mungu, lakini mfalme amekuja ameweka sheria, na kila atakayekiuka ile sheria ataweza kuchomwa na moto. Wale vijana wakaendelea kumwamini Mungu. Ikafika mahali wakaenda wakashtakiwa kwa mfalme, lakini bado Mungu amenyamaza. Ikafika mahali wakapewa nafasi ya kujitetea, lakini bado Mungu amenyamaza. Hivyo na kusema hao vijana hawakuomba. Kama kuna maombi mtu huwa anaomba ni yale maombi ambayo anaona kifo mbele. Haya maombi ni tofauti. Muulize mtu ambaye alikaribia akaona kifo mbele, muulize aliomba namna gani. Hata ile maombi ya kukosa chakula, hayo tofauti. Kina Shadraka wameweza kuambiwa ni lazima uiabudu hii sanamu, la sivyo wataangamia. Ilifika wakati wakasema, hata huyu Mungu wetu kama hataweza kutoa mikononi mwako, hatutabadilisha nia. Haleluya! Waliendelea kumshikilia na kumwamini Mungu kwenye nyakati ngumu mno, lakini wakaendelea kumwamini Mungu. Kwa macho ya damu na nyama walikuwa hawaoni ushindi, walikuwa hawaoni kufanikiwa, lakini wanasema hatutabadilisha nia yetu, tutaendelea kumtegemea yeye, tutaendelea kumwabudu yeye, manake yeye ndiye kimbilio letu. Kafika mahali mfalme akatoa amri ya vijana washikwe wafungwe. Bado Mungu amenyamaza. Kama vile pengine kuna kitu unapitia na bado Mungu amenyamaza. Moto ukaongeza ukali, bado Mungu amenyamaza. Ikafika wakati sasa wakateuliwa watu ambao watawachukua watupe kwenye moto, bado Mungu amenyamaza. Pendwa, Mungu hajakuacha. Haleluya! Vipindi vyote vile wakimwita Mungu bado amenyamaza. Ilifikia wakati ambayo ndiyo hatua ya mwisho, watu wakakaa tayari ili kuwatazama kina Shadraka ili waangamie. Sasa wakasema wacha tuangalie. Wakachukuliwa, walipotupwa kwenye tanuru la moto, neno la Mungu linaambia ya kwamba waliowatupa ndio waliochomeka, lakini waliotupwa hawakuchomeka hata nywele. Ni sawa uchukue kalamu yako itupe kwenye moto, alafu kalamu iko ndani ya moto isiungue, lakini wewe ulio nje ungue. Haleluya! Mungu anafanya mambo yake kimiujiza. Ilifika wakati ambapo sasa wanasema kina Shadraka wanaangamia. Hapo ndipo Mungu alijitokeza, hapo ndipo Mungu ajitwalia utukufu, akasema huu ndio wakati wa kujidhihirisha mimi ni Mungu ninayewatetea wanangu. Huu ndio wakati wa kudhihirisha kama mimi ni Mungu ninayewatetea wanaonitegemea.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Walipotupwa kwenye moto, Ndipo yule mfalme akafunguliwa macho, akaanza kuona tena. Alafu akauliza wale wenzake, mbona tumewatupa watatu, huyu wanne ametoka wapi? Lakini nikiangalia kwa macho yangu, huyu wanne ni kama mwana wa Adamu, ametoka wapi? Mwanzoni aliwaambia tutajua ni Mungu yupi atakayewatoa mikononi mwangu.